Ni siku njema, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu tena hata kupata nafasi ya kusonga mbele zaidi na safari ya ndugu yetu anaitwa Rajab. Kwa mara ya kwanza kama ndo unasikiliza na unafuatilia, basi ni 98.7 Banana FM na tumeanza safari ya ndugu yetu anaitwa Rajab. Lakini pia tuendelee kuwashukuru wale wote ambao mnaendelea kufanya jambo la kumsapoti mtoto wa Shamimu. Ni kweli maendeleo ni mazuri, tunamshukuru Mungu sana sana, na yuko tayari kabisa kuelekea kuanza matibabu. Kuna vitu vichache vya kukamilika, ni swala la kipesa sasa hilo ambalo bado tunaendelea kupambana, bado kidogo tuanze sasa kuelekea katika matibabu. Kuna kipimo ambacho kimesalia ili aweze kupata kuanza sasa matibabu. Kwa tutaendelea kutoa mrejesho katika mengi ambayo yanaendelea, na niweze kuwashukuru wote ambao tunafanya jambo. Nikushukuru sana mdau anaitwa Mama Amir kutoka Mbokom, amefanya kitu kwa mtoto pia wa Shamimu. Niwashukuru pia, nikushukuru mwanaharakati na wote ambao tunaendelea kupambana, lakini pia niwashukuru pale KCMC tunaendelea kupambana pia kuipambania hali ya mtoto. Kwa wote kwa pamoja tunaendelea kushukuru sana. Tumeanza safari mpya, simulizi ya ndugu yetu anaitwa Rajabu, na tunazidi kusonga mbele na safari ya maisha yake, na kuna mengi ya kujifunza kwa ndugu yetu ambaye anaitwa Rajabu. Kwa ambaye ni mara ya kwanza sasa unafuatilia simulizi mpya ya Rajabu, ni simulizi ambayo imebeba mafundisho makubwa sana. Unapoisikiliza kuna mafundisho makubwa, fuatilia taratibu upate nafasi ya kujifunza mengi zaidi. Lakini kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo tuko sehemu ya tatu. Kama kupata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, basi nimeshaweka katika chaneli yangu ya YouTube. Ukiingia pale YouTube ukiandika Kijumbe Simulizi, ukiingia YouTube ukiandika Kijumbe Simulizi, basi utakutana na mkasa wa Rajabu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili utasikiliza, ili leo sehemu ya tatu tuweze kwenda pamoja. Ndiyo, tusikuache hata pointi, twende pamoja. Hii ni 98.7 Banana FM. Leo tunapata nafasi ya kusonga mbele pale ambapo tulikwama siku ya jana. Rajabu ana mengi ya kutuambia, na siku ya jana kuna sehemu ambayo Rajabu alikwama. Tulikwama pale Rajabu aliposema na sisi anamshukuru Mungu hata kumuona mtoto wake kabisa. Amepata nafasi ya kumuona mtoto wake na akampa jina la Ushindi. Sasa akampa jina la Ushindi, lakini kwa kilugha chao, yani kwa maana ya kabila lao. Akampa jina mtoto wake ataitwa Ushindi, lakini kwa kilugha, kwa maana pia ya kabila lao, mtoto wake ataitwa Ushindi. Anasema nimepata faraja pia kumuona mke wangu, pamoja na kwamba nipo natumikia kifungo kwa kosa ambalo mimi sikulitenda kabisa. Rajabu anasema ninasimama kwa ujasiri kabisa kusema sikulitenda. Na kama unavyojua swala hili ni swala zito, swala kubwa sana, jambo linalohusisha mauaji, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tumekamatwa kwa sababu hii. Swala la dhamana halipo, hiko ni kitu ambacho kipo wazi. Lakini pia mimi sikutenda jambo hili. Rajabu anasema sikulitenda jambo hili. Mimi ni mtu mwema na shughuli zangu nafanya ni shughuli za haki, napambana kwa jasho kutafuta pesa. Lakini leo hii historia imebadilika, nimejikuta mimi nipo ndani, nimekamatwa kwa kosa ambalo sikulitenda, kwa kitu ambacho sikigundui. Haya ni yale ambayo Rajabu ameyapitia, anatuambia katika safari ya maisha yake. Rajabu anasema siku zikazidi kusonga mbele, namkumbuka sana babu. Babu yangu alifika hapa kunitazama, kuniona. Namshukuru sana. Mimi nimelelewa na babu. Baba na mama wote walifariki dunia. Kwa hiyo na mimi ni mtoto wa pekee, nimezaliwa peke yangu. Nilipata faraja sana pia kumuona babu.
Rajabu anasema hiki kitu kinaniumiza kwa sababu siku zinazidi kusonga mbele, mimi nipo ndani, kosa sikulitenda. Unajua, ulipita mwaka mmoja. Ulipopita mwaka mmoja sikumuona tena mke wangu. Sikumuona mke wangu, mwaka unaisha, sijamuona mke wangu. Rajabu anasema nilianza kupata hofu, nilianza kuumia zaidi, moyo wangu ulizidi kuugua zaidi, kwa sababu mara kwa mara mke wangu alikuwa anakuja kunitazama. Alikuwa anakuja. Sasa mwaka umepita, mke wangu hajafika hapa. Lakini pia siku zinazidi kwenda, mwaka wa pili mimi bado nipo ndani, bado tunasota, yani bado tunasota. Na hawa wenzangu ambao tumekamatwa, siwezi kuzungumza zaidi kuhusu wenzangu, najizungumzia zaidi mimi ambaye sina hatia. Mimi sikufanya hilo jambo, hata marehemu simjui, lakini ninaambiwa ninahusika na mauaji. Nakumbuka mwaka wa tatu nipo ndani, sasa sijui chochote, nipo ndani lakini sikulitenda jambo hili. Rajabu anasema unajua, tunajitetea kwa akili zetu za kawaida, tunajitetea. Mimi ni binadamu, ndiyo ninajitetea kwa nafasi yangu kabisa kwamba sikulitenda jambo hili. Kwa nyakati ambazo tupo, nakumbuka mwaka wa 4 natumikia kifungo, nipo gerezani. Nakumbuka siku moja nikawaambia wenzangu, nikawaambia ni bora ingetoka hukumu tujue, kwa sababu sikutenda jambo hili, ningekuwa salama zaidi, lakini nipo tu. Wenzangu wakasema hata sisi pia tumechoka mambo ya kesi haya, kesi inapelekwa kama vile haiendi, yani mambo yanaenda taratibu, sijui ndo sheria inavyosema ama ni nini kwa hizi nyakati. Rajabu anasema mwaka wa 5 mimi nipo ndani kwa kosa ambalo sikulitenda kabisa, sikufanya mimi lolote baya, sikuwahi kuwa wa design hiyo mimi. Lakini mwaka wa 6 nipo ndani. Rajabu anasema maelezo mengi, mambo mengi niliyasikia, nikisikia vitu vingi tu kwamba sisi tunahusika na mauaji, na sio kwamba ni mtu huyu tu. Yani wakati tuko ndani mambo yanazidi kubumbuluka mengi, kwamba sio kwamba ni mtu huyu tu tumehusika na mauaji, yani kwamba tumemuua mtu huyu, hapana. Ni kawaida yetu, yani sisi ni watu wa matukio na haya ndio matukio yetu. Wanataja, wanatumia neno sisi wingi, lakini mimi sio. Mimi sikufanya jambo hili. Mimi ni mtu ambaye nimekuja mjini, nimefika Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kupambana. Chanzo cha pesa yangu mimi na kuanza biashara yangu ya grocery ni pesa ambayo nimeipata kwa jasho, kwa uchungu sana. Lakini leo hii historia yangu imebadilika. Rajabu anasema nimemisi sana mwanangu, nimemisi kumuona mtoto wangu. Sijui sasa hivi atakuwa anaishi maisha gani. Sijui mke wangu atakuwa yuko wapi, anaishi maisha gani. Ni kwa nini mke wangu hajaja kuniona? Miaka imesonga. Rajabu anasema ikafika miaka 7. Miaka 7 niko ndani kwa kosa ambalo sikulitenda kabisa. Moyo wangu unanishuhudia, nafsi yangu inaniambia sikutenda ile jambo, ni kweli kabisa. Nikikumbuka mazingira niliyokamatwa, nilijua nitaenda na kurudi.
Nyumbani kwangu, sehemu ambayo nilikuwa nafanya shughuli zangu kwa amani, lakini kumbe nilipoenda sikurudi tena. Mtoto wangu mdogo nimekuja kumuona nikiwa nipo ndani, mke wangu ameleta mtoto. Nashukuru Mungu nikampa jina mtoto wangu ataitwa Ushindi, kwa jina hili kutokana na kabila letu, kwa kilugha Ushindi. Rajabu anasema moyo wangu unauma sana. Unaweza ukayasikia haya, lakini yanapokutokea, unapoyapitia, moyo unaugua sana. Miaka 7 nipo ndani, bado hukumu, yani hii hukumu bado haijatoka. Lakini mimi na amani nasema pengine hukumu ikitoka sisi tutakuwa salama, mimi nitakuwa salama kwa sababu najiamini, sikutenda jambo hili. Moyo wangu unauma sana. Vipi kuhusu babu yangu? Sina mtu wa kuniletea taarifa za babu. Sina mtu wa kuniambia babu hata anaendeleaje kabisa. Lakini hata siku zilipozidi kusonga mbele, nakumbuka ikafika miaka 10. Sasa huku ndani unajua kuna mwenzetu mmoja tulitokea kuelewana sana. Unajua huku unapoingia huku unakuta kuna maisha mengine unaanza. Kuna watu ambaye utamuita kaka, utamuita labda ni mdogo wako, ipo hivyo. Lakini mimi nakamatwa. Nilikuwa na umri wa miaka 35 kabisa. Yani kipindi nakamatwa sasa mimi nina umri wa miaka 35. Sasa katika yote haya jumlisha miaka 10 ambayo nipo ndani tu. Nipo ndani hapo bado hukumu. Kuna mtu mmoja huku alitokea tukaelewana sana, lakini yeye ilikuwa inafika nyakati za kutoka kwake, yani anatoka. Yeye anatoka. Yeye kuna ishu ambazo alitenda zikamfanya akakamatwa na ametumikia kifungo chake, lakini yeye sasa anatoka. Nilimuomba kitu, nikamwambia ninaomba sana, nikampa direction, nikamwagizia naomba ukaseme na familia yangu. Nikamwambia mke wangu kwa nyakati ambazo tulikuwa tunakaa maeneo, nikamtajia jina la mke wangu, nikamtajia jina la mtoto wangu kwa kilugha, lakini kwa Kiswahili anaitwa Ushindi. Nikamwambia naomba ukamtafute mke wangu, naomba ukazitafute habari za kuhusu familia yangu. Ukimpata mke wangu nitajua babu yangu anaendeleaje. Ukimpata mke wangu nitajua mtoto wangu sasa hivi kawa mkubwa vipi na anaendeleaje na wanaishije. Mtu huyo akasema ni kweli, nitaenda kufanya hivyo. Tumeishi vizuri sana, sisi ni ndugu ambaye tumekutana huku na undugu utaendelea. Nikamwambia naomba usinisahau, najua unatoka unaingia katika maisha mengine, si rahisi kukumbukwa kwa sababu haupo tena huku. Naomba usinisahau. Ukifika uraiani mtafute mke wangu, mtafute mtoto wangu, lakini pata habari kuhusu babu yangu, vitanisaidia sana, utakuja kuniambia. Huyo mtu akasema usijali Rajabu, wewe ni mshikaji wangu, tumekuwa washikaji, usikonde. Nikamwambia kila la heri rafiki yangu, heri yako wewe. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Rajabu. Yes, mzee wetu anaitwa Rajabu. Huyu ni msikilizaji mkubwa sana wa simulizi hizi za Kijumbe hapa Banana FM, anafuatilia sana. Hata yeye amefanyika sababu ya kunitafuta na kuniambia Kijumbe, na mimi pia na safari yangu itafaa. Nikamwambia itafaa. Itagusa jamii, nikamwambia itagusa jamii kwa namna ulivyonielezea, Jamii itapata kitu. Kuna watu wengi wanapita ulipopita, huachi jamii ikajifunze. Na hata sasa naamini kuna kitu unakisikia unaposikiliza simulizi, unapata darasa kubwa. Rajab anasema mtu huyu alitoka na sisi bado tunasota, tuko ndani huku. Rajabu anasema hata siku zilipozidi kusonga mbele, yule rafiki niliyempata nikiwa nipo ndani, tukiwa tupo ndani kwa nyakati ambazo naye pia alikuwa yuko ndani, ni kweli ni mtu ambaye ana utu. Alipotoka ni kweli kwa siku zilizopita kadhaa, mtu huyo alikuja kunitembelea. Nilipomuona nilifurahi sana kabisa, nilitabasamu. Mtu akaniambia, nimekuja hapa, nimetimiza ahadi, nimekuja kukusalimia mshikaji wangu. Vipi? Nini kinaendelea? Mbona bado? Nikamwambia acha tu, yani unavyoona mpaka sasa hivi hukumu bado, kesi yenyewe haijulikani, mimi sina hatia yoyote, lakini ndio hivyo, siku zinasonga, nipo ndani. Vipi huko? Mtu huyo akaniambia, sikwambie mtu bwana, mambo yamebadilika. Yani mimi mwenyewe nimetoka, kumbe bwana, maeneo ya mjini ama maisha ya huko nje, kila siku vitu vinabadilika. Mshikaji wangu, ile sehemu ulioniambia ulikuwa unafanya shughuli zako, sijui grocery, sijui nini, ayayaya, da mshikaji, vitu vimebadilika balaa, mambo yamebadilika. Yani pale, yani limejengwa bonge moja la hoteli liko pale. Vitu vimebadilika. Yani mimi nimefanya kuuliza, nikawaambia, waniambia hapa alikuwa anafanya shughuli mshikaji wangu kakamatwa, ndo watu wakaniambia yule muuaji yule. Haya, ananiambia huyu mtu alipokuja kunitazama, yani usikwambie mtu, rafiki yangu Rajabu, vitu vimebadilika. Rajabu anasema mimi nikamwambia nilijua miaka imeenda sana, siku zimepita sana, hilo hata sio kubwa, vikibadilika cha vibadilike. Vipi kuhusu mke wangu na mtoto wangu, wako wapi? Umefanikiwa kuwaona? Mtu akaniambia ndiyo, nimefanikiwa, lakini kwa tabu sana. Nimepambana kumtafuta mke wako, lakini haonyeshi kukufahamu. Nikamwambia sijakuelewa. Haonyeshi kunifahamu kivipi? Yaani uliweza kumpata vipi kama yeye anifahamu mimi? Mimi si ni mume wake? Mtu akasema jina uliloniambia, mtoto wako ulivyoniambia, vigezo ulivyoniambia, huyo ni mke wako, lakini yeye hataki kujua habari zako. Nikamwambia umemkuta katika mazingira gani? Mtu huyo akaniambia mke wako, mazingira ambayo nimemkuta ni mtu ambaye anajiweza, na nimefanya kuuliza sana, sijui anafanya nini katika hiyo hoteli ambayo nimeikuta hapa, sijui, lakini nimefanya kuuliza sana na nikaambiwa unamfahamu mtu huyu, mwanamke huyu wewe unamfahamu, ni nani yako? Mimi nikaenda moja kwa moja kwenye point, nikawaambia wa watu ni mke wa rafiki yangu, wa ndugu yangu ambaye alikamatwa. Kwa hiyo habari zilizopo huko ndizo. Lakini pia nilimuuliza vipi kuhusu babu yako, yani babu yako wewe, pamoja na kwamba mke wako alikuwa hataki kunipa ushirikiano katika habari za kuhusu babu yako, aliniambia kwamba babu yako alishafariki dunia. Nikamwambia ni muda gani umepita tangu babu amefariki? Baada ya kumuuliza alikwambiaje? Mtu huyu akaniambia, Rajabu anasema akaniambia, nilipomuuliza mkeo aliniambia babu yako ameshazikwa, alishafariki ni kama miaka 2 imepita sasa tangu sasa. Nikasema oh, babu Babu ameondoka, hata sijatoka humu ndani. Mtu akaniambia pole sana. Nikamwambia sasa turudi kwa mke wangu. Unamuonaje mke wangu sasa? Mtoto wangu umemwona? Mtu huyu akaniambia wote wako salama, lakini wako salama zaidi ni watu ambao wanaonekana kuwa na maisha, wana maisha, lakini inaonyesha mke wako ni kama hataki kujua zaidi habari zako, hataki kujua ni nini kinachoendelea, lakini pia hataki watu wajue kama yeye ni mkeo, kwa sababu umenipa uzito sana mpaka kumfikia na kuzungumza haya. Rajabu anasema maneno kama haya, upo katika tabu kama hii, maneno kama haya unapoyasikia moyo unauma sana. Huyu ni mwanamke niliyempenda sana, ni mwanamke hata nikamchukua tuanze maisha baada ya kujua ana ujauzito wangu. Ni mwanamke ambaye nilimwacha grocery iko vizuri kabisa, biashara ambayo nilikuwa nikiifanya. Leo naambiwa haonyeshi ushirikiano wa kutaka kujua kinachoendelea kuhusu maisha yangu. Naambiwa amebadilika sana. Hizo ni taarifa za huko nje nilizoletewa na huyu rafiki na huyu mshikaji wangu. Ndiyo. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Rajabu. Kuna mengi sana ambayo Rajabu anatamani tujifunze, tuendelee kuyasikia. Yanafanyika darasa kubwa katikati yetu na katika maisha yetu. Rajabu anasema siku zilizidi kusonga mbele, mimi bado nipo ndani kabisa, lakini Mungu, nasema kabisa, Mungu ni mwema. Kwa nyakati ambazo nipo ndani, rafiki yangu huyo alipokuja kunitazama alipotoka, nakumbuka ulipita kama mwezi mmoja. Ulipopita mwezi mmoja, basi sasa hii ni miaka 11 tuseme nipo ndani. Miaka 11, mwezi mmoja umepita. Basi hapo ndipo tukaanza kusikilizwa, yani ndo mambo yanaanza moto moto, na ndo siku ambayo naikumbuka sana. Hii siku ndo ilikuwa ni siku ya hukumu, ni siku ambayo nilikuwa naisubiri sana ifike, ni siku ambayo moyo wangu ulikuwa unaniambia sasa imetosha, na unarudi kwenda kuendelea na maisha yako ya kawaida ulikuwa unayaishi ya uraiani kabisa. Hii ni siku ya hukumu. Ndiyo, baada ya kusota kwa muda mrefu tuko ndani miaka 11 kabisa, na kitu ambacho sikutenda mimi, nafsi yangu sikutenda, sijui wenzangu, sijui kwa wao, lakini mimi Rajabu sikutenda wala sikuwahi kuingia katika swala la mauaji. Hii siku naikumbuka sana. Hii ni siku ambayo nitaikumbuka katika maisha yangu. Rajabu anasema nakumbuka siku hii kwa sababu ni siku ambayo ilizidi kuongeza uchungu katika maisha yangu. Kwa nyakati hizi, hii siku ni siku ambayo ndo hukumu. Basi tulisimama katika nafasi yetu na sheria ikafanya kazi yake, pamoja na kwamba mimi sikuhusika, lakini hukumu ilitoka siku hii. Hukumu ilitoka kupitia makosa ambayo ndo tunakabiliwa nayo, na kwamba si mara ya kwanza, na vingi vilizidi kuibuka, na hata siku ya hukumu ilipofika, basi ilikuwa ni siku ngumu sana. Siku ya hukumu ilipofika, basi hukumu ilitolewa. Sisi ambao tunakabiliwa na kesi hii, basi hukumu ilitoka kwamba sisi hukumu yetu ni kunyongwa hadi kufa. Unajua, Nilishtuka, mwili wangu ulipata baridi. Yaani sio kwamba sihusiki, mimi pamoja na wenzangu wawili, yani watatu, wote hukumu yetu ni kunyongwa hadi kufa. Unajua, mwili wangu ulitetemeka. Sina baba, sina mama, sina babu, mtoto pekee nimekuja kutafuta mjini. Maisha yangu kwa muda wa miaka 11 nipo ndani, na hukumu hii ndio imetoka kwamba sisi ni kunyongwa hadi kufa. Mwili wangu ulizidi kupata tetemeko, nilishtuka sana. Nilichokisema nikasema, ina maana sitoona tena mtoto wangu, mke wangu. Oh, Mungu wangu, moyo wangu uliuma sana. Unaweza ukaisikia hii, lakini mimi nilipoisikia kwamba mimi ndo muhusika wa hili jambo na hukumu ni kunyongwa hadi kufa, Mungu wangu, nililia kweli, nililia sana kwa uchungu. Nikamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie. Ni nini hiki? Ni nini kimenikuta? Mbona sikuwahi kufanya chochote? Ni nini ambacho kimekuta maisha yangu kabisa? Ni nini hiki? Mwili wangu, moyo wangu uliugua zaidi kwa kile ambacho kimenitokea. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Rajabu katika safari ya maisha yake. Yasikie haya, moyo wangu umeuma sana, umeumizwa na mengi, moyo wangu una vidonda vingi. Haya natuambia rafiki yetu anaitwa Rajabu. Natamani siku ya Jumatatu tutakutana hapa kwa mwendelezo zaidi. Ni nini ambacho kitaendelea kwa Rajabu? Fuatilia simulizi, nimekwambia mwanzo, hii ni simulizi ambayo pengine